Madam, habari?
Nzuri, mambo.
Safi, pole na hongera kwa majukumu.
Asante sana.
Tuambie, siku zinazidi kusogea kuelekea kwenye kilele cha siku ya Simba Day. Maandalizi mpaka hivi sasa yapoje? Kikosi cha Simba, wachezaji wote mara baada ya kurejea pre-season, lakini pia mwitikio wa mashabiki kwenye jezi, lakini pia ununuaji wa tiketi kuelekea kwenye tukio kubwa.
Maandalizi yanaendelea vizuri na bahati nzuri tumeona mwitikio umeanza kuanzia tulipoanza kuzindua jezi zetu. Tulikuwa na tukio ama shughuli ambayo ilifana sana na hiyo imetupa sisi faraja kama uongozi kujua kwamba watu wanajua thamani ya brand yetu ya Simba Sports Club. Lakini vile vile wote kwa pamoja tumeona toka tumeanza kutangaza Simba Day tayari mwitikio umekuwa mkubwa, mauzo ya tiketi yanaenda vizuri, na vile vile tumekuwa tukipokea simu kutoka kwa watu wanaotoka mikoani wakiwa wanajiandaa kuja, na tutatoa ratiba rasmi ya matukio yetu yote kuelekea Simba Day. Na pia tutawapa taarifa ni lini tutawapokea wageni wetu kutoka Kenya, Gor Mahia ambao tutakuwa tunacheza nao siku ya Simba Day. Na kwa ujumla maandalizi yote yanaendelea vizuri, ikiwemo kikosi, masuala yote ya kiufundi yanaendelea kama ambavyo imepangwa ndani ya club.
CEO, tueleze, mmemaliza usajili kwa klabu ya Simba au bado? Tumeshuhudia leo hii mmetambulisha wachezaji wawili, Wilson Nangu kutoka JKT pamoja na Yakubu Suleiman.
Tukutane Simba Day, tutapata majibu yote.
Bado kwenye usajili Simba mnaendelea kushusha vyuma kwenye usajili, madam, gusia kidogo. Mashabiki wanataka kusikia neno.
Yajayo yanafurahisha. Tunawashukuru sana partners wetu Jayrutty ambao ndo wazabuni wakuu na Diadora International Brand ambao wameweza kutuletea jezi ambazo zimekidhi viwango, lakini kukata kiu ya muda mrefu ya mashabiki wetu kuwa na kitu bora zaidi.
Madam, miaka 17 ya bonanza la Simba, upekee na utofauti tutegemee kitu gani kwa msimu huu?
Upekee utakuwa mkubwa sana hasa tunapoelekea katika miaka kusherehekea miaka 90 ya Simba kuwepo kutoka kuanzishwa kwake mwaka 1936. Kwa hiyo kwa huu mwaka wa 89 tumeandaa vitu vya kipekee. Ni vitu gani tumeviandaa? Msikose kuwepo siku ya Jumatano tarehe 10 mwezi wa 9, Benjamin Mkapa hapa Dar es Salaam.
Ili kuwa mwanafamilia bora wa Global TV, usisahau kusubscribe, like, kushare na kucomment. Baada ya kusubscribe, bonyeza alama ya kengele ili kupata taarifa kwa kila video inayopanda Global TV Online.